Tugeukie sasa katika ripoti ya uhamisho. Tugeukie katika ripoti ya uhamisho. Aaron anasema Yanga bingwa. Ila lakini nyie tukiacha ushabiki, yani ile tuwe real kabisa yani. Yanga kwenye huu usajili wallahi wanatisha, mimi hadi wananiogopesha. Rocco anasema mashaka yangu ni kwamba Fredi Ngoma alitambulishwa na jezi namba 6, lakini jana kwenye mazoezi Bukombe alionekana na jezi namba 8. Hii inaonesha nini? Manake inaonesha pengine namba 6 ina mtu ambaye bado hajatambulishwa. Nani nani? Omar anasema je, atakuja kwa nini ya atafanya nini? Okay, asante Omar kwa ujumbe wako. Isaac anasema Yanga dude kubwa. Aaron anasema GSM ameamua Yanga bingwa tena. Na GSM ameamua kweli. We imagine alienda mwenyewe kusimamia mazungumzo na kuambia wanaongea viongozi. Nyie jamani, ukipata nafasi ya kuwa bora, tumia hiyo nafasi, tumia hiyo nafasi ya kuwa bora. Si unaona yani wanakuambia kuna gift and talented. Unaweza ukawa una kipaji lakini ukashindwa kukitumia, ukawa umebarikiwa. Kwa hiyo vile vitu ukivichanganya, yani kitu kikiwa kizuri, kila mtu anakitaka, lakini uwesi hata unaona ukiwa huna kitu nani anakujali? Yani kila mtu ni kama amekusahau, lakini ukishapiga hatua kila mtu anakujua, kila mtu ni rafiki yako yani. Haya maisha jamani. Father anasema dada, mimi nitafurahi sana nikisikia wewe ni shabiki mwenzangu wa Yanga. Asante sana Father. Waliniahidi watanunulia jezi jamani, lakini naona kimya. Sijui wanataka nini. Okay. Gumeda anasema dada, msalimie Irene jamani, nampenda, wakiwa na Chisano wa Upete. Nawatakia Yanga, nawatakia heri Yanga bingwa, msalimie Irene. Okay. Rema anasema Yanga bingwa. Asante. Aaron anasema mpaka mara 10 mfululizo. Kuna baba mmoja bwana, nilikuwa nimepanda kwenye daladala, baba mmoja, kuna kijana, yani ni kijana mdogo mdogo, akamuuliza yule baba, eti baba, wewe usajili unauonaje ili dirisha la usajili? Akamwambia ni mimi ninavyoona mwanangu, niache unafiki, kwa usajili wanaofanya Yanga, yani makombe yote wanayachukua. Nikasema oh my God. Aaron anasema hawajasema mpaka waseme Yanga bingwa mpaka waandamane. Ila lakini nyie mlioenda kuchafua uwanja wa wenzenu mmejifunza. Wenzenu walinyamaza kimya, wanawajibu kwa vitendo. Nisiseme nikamaliza jamani, mbona nani yenye hata haijaanza? Embu msimu uanze bwana tujue. Father anasema dada Salome nakupenda sana, unajua kutangaza. Asante sana Father. Nyanda anasema kutoka Kigoma, nyuma mwiko hata Nyanda anasema nyuma mwiko hata wamlete Messi, Simba bingwa mpaka mwaka 2050. Asante Nyanda. Sia anasema Yanga bingwa. Asante. Gumara anasema ili Simba achukue ubingwa wamrudishe Manara ndo achukue ubingwa. Afu Manara naona ndo aliwafanya mashabiki wa Simba wakaaga na midomo midomo, yani aliwaambukiza. Jamaa anajua kuongea yule. Tuangalie ripoti ya uhamisho. Hussein Mbegu anasema wa Simba yuko, Hussein Mbegu wa Simba yuko wapi? Mnisaidie kujibu jamani. Tuangalie ripoti ya uhamisho. Aha. Simba iliendelea kusafisha kikosi kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027 na imethibitisha kuachana na wachezaji kadhaa. Wachezaji ambao waliondoka katika klabu ya Simba kuna Jonathan Sowah, Chamou Karaboue, Moussa Kamara, Joshua Mutale, Mzamiru Yassin, Nabi Kamara pamoja na Edwin Balua. Na waliosajiliwa katika klabu ya Simba Nathaniel Chilambo. Simba imekamilisha usajili wa beki wa kulia kutoka Azam FC na Bakari Msimu mshambuliaji kinda kutoka Coastal Union ambaye amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2. Tetesi Kwa klabu ya Simba zinasema kwamba Simba inaendelea kutafuta kuongeza nguvu hasa kwenye mshambuliaji mwenye mabao mengi, kiungo mbunifu na beki mwenye uzoefu wa mashindano ya CAF. Kwa hiyo Simba inaonekana kujenga kikosi chenye mchanganyiko wa vijana wa muda mrefu, lakini changamoto kubwa ni kuhakikisha wachezaji wapya wanaelewana haraka. Tukigeukia klabu ya Yanga, waliosajiliwa, Yanga imefanya usajili wa wachezaji wa kimataifa kama sehemu ya mpango wa kuongeza ushindani ndani na nje ya Tanzania. Walioondoka ni Prince Dube. Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji walioondoka kwenye mipango ya kikosi kipya. Na tetesi kwa Yanga inasemekana klabu inaendelea kutafuta wachezaji wa kigeni wenye uwezo wa kuongeza ubora kwenye mashindano ya CAF. Na Yanga inaonekana kulenga zaidi ubora wa kikosi kuliko idadi ya wachezaji. Tukiangazia klabu ya Azam FC waliosajiliwa, Azam imefanya maboresho makubwa ya kikosi chini ya kocha Florent Ibenge kwa kuongeza nyuso mpya. Walioondoka Azam, klabu ya Azam imeachana na wachezaji kadhaa na taarifa zinasema takriban wachezaji 9 wameondoka wakati timu ikiendelea kujenga upya kikosi. Na tetesi zinasema kwamba Azam inaendelea kutafuta wachezaji wanaoweza kusaidia kushindana na Simba na Yanga katika msimu mpya. Tukigeukia pale Ulaya, timu kubwa, tukianza na Liverpool, walioondoka ni Mohamed Salah, ameondoka Liverpool baada ya mkataba wake kumalizika msimu wa mwaka 2025 2026. Na tetesi zinasema kwamba Liverpool inatafuta mbadala wa Salah kwenye eneo la ushambuliaji na majina mbalimbali yanatajwa, lakini hakuna uthibitisho wa mwisho. Tukiangazia Manchester City, tetesi zinasema Manchester City inatajwa kumfuatilia Pedro Neto wa Chelsea kama sehemu ya mipango ya kuongeza nguvu pembeni. Manchester United walioondoka, Jadon Sancho amekuwa kwenye soko baada ya kuondoka Manchester United, na tetesi zinasema kwamba Sancho anahusishwa na klabu kadhaa Ulaya na Mashariki ya Kati. Chelsea, tetesi zinasema kwamba klabu hii inaendelea kufanya maboresho ya kikosi huku wachezaji kama Pedro Neto wakihusishwa na klabu nyingine kubwa. Aha. Bwana. Tukiangalia timu ya Chelsea, kinachoonekana wenyewe wanabadilisha muundo wa kikosi. Usajili unaotarajiwa kuvuta macho zaidi ni mrithi wa Salah Liverpool, mshambuliaji mpya wa Simba au Yanga, wachezaji wapya wa Azam na hatua ya mwisho ya Sancho. Ni usajili ambao unatarajia kuvuta macho zaidi. Tukiangalia tathmini ya dirisha la usajili, timu ya Simba, kinachoonekana kwenye klabu ya Simba ni kusafisha kikosi na kujenga upya, na ndio maana waliachana na wachezaji wengi. Yanga, kinachoonekana kwenye klabu ya Yanga ni kuongeza ubora wa CAF. Kinachoonekana kwenye klabu ya Azam ni mfumo mpya na maboresho. Kinachoonekana Liverpool ni kutafuta mrithi wa Salah, na kinachoonekana Man City ni kuongeza nguvu pembeni. Hichi ni kile kipengele cha ripoti ya uhamisho. Okay. Sawa. Ngoja sasa kabla sijapita na jumbe za watu hapo, tuangalie hapa. Tuangalie hichi kitu hapa. Yanga Day jamani, wanazindua jezi lini? Tuangalie hili swala la Selemani Mwalimu. Bado bwana, hili jambo limekuwa likiendelea kuzungumziwa huko. Tuangalie Simba inasema nini. Ishu ya Selemani Mwalimu Gomez kati ya Simba Sports Club na Wydad AC. Swala la Selemani Mwalimu limekuwa ni moja ya mijadala mikubwa kwenye soko la usajili Tanzania baada ya kuwepo mvutano kati ya Simba na klabu yake ya awali ya Wydad Athletic Club ya Morocco kuhusu hatima yake. Kwanza, Selemani Mwalimu ni nani? Ni mshambuliaji Mtanzania, anacheza nafasi ya mshambuliaji wa kati, center forward. Alitokea kwenye mfumo wa vipaji kabla ya kujiunga na Wydad na alipata umaarufu baada ya kuonesha uwezo wa kufunga akiwa Fountain Gate, Singida Black Stars kabla ya kwenda Morocco. Simba inasema nini?
Klabu ya Simba ilitangaza kuwa imefanikiwa kupata ongezeko la muda wa mkopo kwa Mwalimu kutoka Wydad ili aendelee kuitumikia timu hiyo msimu unaofuata. Hoja za Simba kwa mchezaji huyu ni mchezaji bado ni sehemu ya mpango wa kocha na ameonyesha uwezo mkubwa akiwa Tanzania na anaweza kusaidia kwenye NBC Premier League, CAF Champions League pamoja na mashindano ya ndani. Kwa upande wa Simba, kumbakiza Mwalimu ni kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, na ndio maana inaonekana kwamba kama Simba wanamng'ang'ania sana Mwalimu, bado ana faida kwao. Wydad wenyewe wanasemaje? Wydad walitoa taarifa ya kupinga baadhi ya madai ya Simba kuhusu hali ya mkataba wa mchezaji huyo, wakisema suala hilo halijaelezwa kwa usahihi na wakasisitiza haki zao za kimkataba. Hoja ya Wydad ilikuwa kwamba mchezaji bado yuko chini ya mkataba wao na maamuzi kuhusu hatima yake lazima yaheshimu makubaliano yaliyopo. Wamefikia wapi kwa sasa? Kwa taarifa zilizopo, Simba inaamini Mwalimu ataendelea kuwa Msimbazi kwa mkopo na Wydad bado haijaweka wazi kukubaliana kikamilifu na hilo, ila imeonesha kutoridhishwa, na hii kutoridhishwa ndio ile inayokuja kwamba Wydad wamevunja makubaliano na Simba. Yaani Wydad wanamtaka Mwalimu, Simba na wenyewe wanamtaka, lakini Simba, kwa nini msilipe tu keshi mkamchukua? Lipeni hela. Kwa hiyo swala bado linaonekana kwenye hatua za mazungumzo au ufafanuzi wa kimkataba, na kinachohitajika ni uthibitisho wa mwisho wa makubaliano kati ya klabu hizi mbili. Kwa nini Simba inamtaka Mwalimu? Kwanza, ana uwezo wa kufunga. Na ukiangalia tatizo kubwa ambalo mashabiki wengi wamekuwa wakilalamikia klabu ya Simba kwa sasa ni hilo la kufunga. Wanacheza mpira mzuri uwanjani, lakini kwenye kumalizia nafasi za mwisho imekuwa changamoto. Simba inahitaji mshambuliaji mwenye harakati ndani ya boksi, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi chache na mchezaji mwenye njaa ya kufunga. Sababu nyingine ambayo inawafanya Simba wamtake Mwalimu ni mtu mwenye uwezo. Hii ni faida kwa sababu anasaidia kwenye kanuni za wachezaji wa ndani na anaifahamu ligi vizuri. Kingine, ana umri wa maendeleo, bado ana nafasi ya kukaa na kuwa mshambuliaji mkubwa Afrika. Hizi sababu ndio zinafanya Simba waendelee kumng'ang'ania. Changamoto kwa Simba ni mkataba na Wydad, hili ndilo jambo kubwa zaidi. Presha ya mashabiki. Baada ya msimu mzuri, mashabiki wanataka kuona washambuliaji wanaofunga mara kwa mara. Kuna kama sio jana, nadhani ni juzi, kuna swali niliweka hapo YouTube kwamba unapenda nini zaidi uwanjani? Ni magoli, ni asisti? Wengi walisema wanapenda magoli. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wengi wamekuwa wakilalamikia hili swala la Simba kushindwa kufunga mabao mengi. Ushindani wa nafasi ni changamoto nyingine kwa Simba. Kwa hiyo Mwalimu atahitaji kupambana na washambuliaji wengine ndani ya kikosi. Je, Simba inamhitaji au Wydad wanaona thamani yake? Mtazamo wa kiufundi ni kwamba Simba inamhitaji kwa sababu anafaa kwa ligi ya Tanzania na anaweza akaleta ushindani mbele. Wydad wanaweza kuona thamani yake kwa sababu walimsajili kama uwekezaji wa muda mrefu. Mtaji, uwekezaji. Hivyo usio mjadala wa uwezo wa mchezaji pekee, bali ni vita ya haki za kimkataba na mipango ya klabu. Kwa hiyo kwa kuhitimisha hapa ili swala la Selemani Mwalimu, huyu ni mchezaji ambaye Simba haitaki kabisa kumpoteza, lakini Wydad bado ana ushawishi mkubwa kwa sababu wao ndio wenye mkataba wake na wao ndio wataamua. Yani Simba hata kama watapeleka mapendekezo wataomba, lakini Wydad ndio itaamua imwachie, iendelee kubaki naye au ivunje mkataba. Kwa hiyo swali linakuja, je, Simba itafanikiwa kumbakiza Mwalimu na kuunda safu kali ya ushambuliaji au Wydad watamrudisha Morocco kwa mipango yao? Hii bado imekuwa ni bado ufumbuzi haujapatikana. Kwa hiyo huu ndio moja ya usajili wenye mvutano mkubwa kabla ya msimu mpya kuanza. Usajili huu umekuwa ni wa mvutano. Nadhani takriban wiki mbili sasa jambo hili limekuwa likizungumziwa, lakini mwafaka bado haujapatikana. Bado hawajaweka wazi kwamba hatima ya Mwalimu ni nini.
Atarudi Simba au ataendelea kule Wydad aliko na mkataba wake. Haya sasa, hiyo ni kujua hilo swala la mwalimu, manake wengi pia wamekuwa wakilizungumzia na wamekuwa wanauliza. Tumeunganisha hapo katika ripoti ya uhamisho.